Niseme karibu tena katika channel yetu ya Swahilitz. Naitwa Msukuma Mjini na lengo ni mimi kukuletea habari zilizo trendi duniani kote popote pale duniani, basi tunakuletea zile habari moto moto. Moja ya story kubwa ni kuhusiana na Diamond Platnumz kuachana Clouds. Na hii imetokana na nini? Hii imetokana kwamba tarehe 30 ya mwezi wa 11 Diamond alikuwa kule nchini Sierra Leone ambapo alipiga show na inasemekana alijaza katika uwanja watu takriban 70,000 ambao ndio walikuwa katika uwanja huo. Kuna sintofahamu ambayo imetokea, baadhi ya watu wamekuwa wakimclash sana Diamond kuhusiana na issue hiyo ambayo imetokea huko Sierra Leone. Sasa Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video, lakini chini akaandika maneno akasema, "Mama, see how much Sierra Leone loves your son." Kuna baadhi ya Watanzania wamezaliwa kuchukia wakiona Watanzania wenzao wanafanikiwa na kuipa sifa nchi, ila hao niachieni mimi, nitadili nao, na raundi hii watashusha viingilio mpaka viwe shilingi 100. Waambie Jumamosi Desemba 7 na ujaza uwanja wa Guinea Bissau, Desemba 20 uwanja wa Douala Cameroon, tarehe 25 Desemba na ujaza uwanja wa Lake Tanganyika Stadium Kigoma. Waje tena kisirisiri kujifunza kama walivyokuja da. Baada ya vitu kama hivi hapo kutokea Diamond Comments, kuna baadhi ya posti pia zikawa zinaendelea kutambaa, na moja ya posti ni kutoka kwa meneja wake Sallam SK, ambapo kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti glasi ya maziwa, alafu akaandika tuwasaidie promo jamani, alafu akaweka hashtag uzalendo kwanza, kwenye bracket akaandika kushindana ni rahisi sana, jirekodi unakunywa maziwa, ukimaliza glasi unashinda tiketi ya tamasha, kaweka hashtag inakera tamasha kiingilio karibu na bure. Kuna baadhi ya watu pia ambao waliweza kutweet kwenye Twitter zao. Mojawapo ni huyu ni blogger maarufu au ni mtu ambaye anadili na Instagram account anaitwa Abi One the Best, ambapo aliandika hivi: kumshindanisha Diamond Platnumz na wasanii wengine Tanzania kwa sasa ni kumkosea heshima na kulikosea heshima sanaa yetu. Ifike hatua tuwe wazalendo, ifike hatua na tuwe wazalendo, tukubali kwamba huyu kijana kajenga madaraja mengi sana ambayo yamewasaidia wasanii wengi kuvuka. Unaona, lakini mtu mwingine ambaye aliweza kuposti kuzungumza ya kwake moyoni ni producer na msanii kutoka Navy Kenzo na Rare, ambapo naye aliposti video ya Diamond Platnumz alafu akaandika, ingekuwa ni msanii ambaye sio Mtanzania hapa ungesikia wasanii wa Bongo mnakwama wapi, ila akafanya Diamond Platnumz basi it's a different story. Juzi Mwakinyo boxer kashinda, tunasema kabebwa. Samagol asipoifungia taifa mnasema sio mzalendo. Watanzania sisi sijui ni watu wa aina gani? Ndio maana hata juzi kilichotokea kwenye tamasha la msanii wa nje, wasanii wa ndani tukanyamaza, kaweka hashtag tujivunie. Hapo hapo Diamond Platnumz akacomment kaandika true kabisa, ila nitadili nao hawa mpaka watanyoka zaidi na kuwa na adabu ya kuheshimu Watanzania wanaopambana kuleta sifa nchini. Hatuwezi acha watu wachache kuchafua sifa ya nchi. Na kuna baadhi ya watu pia na wenyewe waliendelea kutweet katika Twitter zao. Huyu anaitwa Faru Rajabu. Faru Rajabu anasema wazee tuache utani, Diamond anatupa heshima sana huko huko nje. Ukiangalia video za huko Sierra Leone unaona kabisa watu wana shauku kubwa ya kumuona, lakini sisi tunamchukulia poa. Tujivunie uwepo wake na tuwasaidie wengine watufikishe alipo yeye, tusisubiri mpaka afe ndio tumsifie. Unaona eh? Kwa hiyo hizo ni baadhi ya Twitter ambazo posti ambazo zimepostiwa na watu mashuhuri kuhusiana na Diamond. Na Diamond moja kwa moja ataki yake imekwenda kwa Clouds, ambapo inaonekana kama hii ataki imeenda moja kwa moja kwa Clouds kwa sababu Clouds ndo ana tamasha ambalo litafanyika hivi karibuni. Na sasa akasema Diamond kwamba na mwaka huu atadili nao mpaka watashusha bei mpaka ifike shilingi 100. Na hii vita imekuwa ni vita kubwa sana. Kwa wewe ambaye sasa hivi unatazama na unasikiliza kupitia Swahili TZ, hebu tuambie kwamba wewe unahisi ni kitu gani ambacho kwa tasnia ya gemu hili la Bongo inavyokwenda. Je, tunakwenda kutengeneza mziki au tunakwenda kuwagawa wasanii? Kwa sababu haya matamasha mawili yamekuwa ni matamasha ambayo imekuwa ni platform kubwa sana kwa wasanii tofauti tofauti hapa nchini. Sasa je, wewe kwako wewe unaonaje? Vile vile unaweza ukatupa comment yako hapo chini, Lakini nataka nipitie baadhi ya komenti za watu ambao wamecomment katika Instagram account ya Diamond baada ya kusema kwamba atawafanya mpaka watashusha bei viingilio mpaka kufika shilingi 100. Like seriously, hii imekuwa ni battle kubwa sana na naona kama vile inaleta challenge katika tasnia yetu ya vyombo vya habari hapa nchini. Moja kati ya comment ni huyu anaitwa Presenter Hari anasema hongera Diamond Platnumz na Jose Chameleone kutoka East Africa kwenda kuwaonya West Africa, kuwaonyesha kwamba East Africa tupo vizuri, binadamu watakuchukia ukiwa nacho hata ukiwa hauna bro. Na really ka comment akaandika keep going hi my G. Aika naye aka comment nasikia sio wewe ni Photoshop au sio? Ricardo Momo akaandika Mungu awaepushe isije kufikia kiingilio bia. Aisee, hatari. Kimbala the Don akasema mimi shabiki yako kaka, ila sijawahi comment kwenye hii page, ila leo umenifurahisha sana kwa hii caption. Haina jinsi, waje tu kujifunza. Okay? Anaitwa Devota the Hena anasema sijuti kukupenda bosi wangu. Sawa King of Bongo Flava, wewe ndo msanii bora kwa sasa Afrika. Mwingine anasema hadi 500 bei za karanga zako au sio? Mwingine anasema asante baba Jomba, tumemaliza kazi chuki hatutaki walete. Mwingine anaitwinga wewe anatakiwa akachunguzwe akili Milembe. Baba Kigan akacomment mganga wako mwambie aongeze dozi, au sio? Kwa hizi ni baadhi ya comment ambazo zipo kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz baada ya kuposti hicho kitu ambacho amekiandika kuhusiana na watu ambao wanamclash kuhusiana na show yake ambayo alifanya Sierra Leone tarehe 30. Yes, endelea basi kubaki hapa hapa Swahili TZ, tuendelee kukuletea habari, burudani na michezo, lakini usisahau kusubscribe channel yetu na kuweka kile alama cha kengele kupata notification ambayo itakuletea moja kwa moja story ambazo ni nzuri. Naitwa Msukuma Mjini, mpaka wakati mwingine, see ya.